Tunapata timu yetu ya jimbo la Kinondoni, si ndio? Kwa hiyo ukimuumiza mtu hapa tarehe 15 sisi tunaanza. Tunaweza tukamkosa mchezaji ambaye atatupatia sisi ushindi. Sawa eh? Kwa hiyo tunaomba tucheze vizuri kwa amani na upendo, lakini bila kuharibiana. Sawa eh? Hapa mbele tuna viongozi wetu, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha waseme angalau neno moja moja kabla ya mechi haijaanza. Nitaanza na wawakilishi wa timu. Tunaanzia kwako Kamugisha.
Asante. Mimi ambacho nawatakia ni uchezaji mwema na umakini, msiumizane. Sababu tunategemea ni nyinyi kama ambao mmefika tu kwenye hii fainali, walau tupate ambao tutaenda kuwakilisha jimbo la Kinondoni. Sawa jamani? Kwa hiyo tunawaomba sana sana, Mzimuni Hananasifu, chezeni kwa amani, ni jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi sio vijana kusema wanapambana si kugombana. Hapana, wote ni chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Sawa jamani? Kwa hiyo tunawatakia kila la heri na mchezo huwe mzuri. Michezo amin.
Furaha. Mwakilishi wa Hananasifu, karibu.
Na mimi siko mbali sana na msemaji wa Mzimuni, nawatakia kila la heri, mcheze vizuri Mzimuni, pia Hananasifu, mcheze kwa amani bila ugomvi, kwa sababu nyinyi ndio mtakaotokea kwenda kucheza mkoani. Kwa hiyo tunawategemea sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Bwana, tusiwe na maneno mengi, nafikiri maneno yote yameelezwa. Sisi wote vijana, na haya mashindano yamelenga kutaka kuwaonyesha nyie vijana ambao mna vipaji. Tumeanza mashindano yetu mwezi wa 5, leo tuko mwezi wa 7 au tunafanya fainali. Kwanza niwapongeze kwa kuingia fainali, mmepigana sana. Sisi ambao tumeandaa mashindano tulikuwa tunaona tangu kwenye mechi za makundi kulikuwa na mechi ngumu. Yaani tangu mechi za awali tulikuwa tunaona mechi ngumu. Yapo timu zimecheza na Kigogo, walikuja wachezaji kina Moses Kitandu, sio kina nani, lakini mapema wameaga mashindano. Kwa hiyo ni wazi kwamba nyinyi mlikuwa mnastahili kufika fainali. Jambo kubwa tunaloomba ni mchezo tu wa amani. Hilo ndo kubwa ambalo tunasisitiza, kwa sababu sisi ni viongozi wa jumuiya ya wazazi. Leo tukitoka, kesho tunaenda huko mkoani. Mkoani wameandaa mashindano ambayo tutawakilishwa kwa majimbo. Ina maana timu zote zilizocheza ndani ya jimbo la Kinondoni tunaunda timu moja. Wametuahidi kwamba mashindano yatakuwa live. Mshindi wa kwanza atagewa milioni 5 na gold medal. Mshindi wa pili milioni 3 na shaba medal. Kwa hiyo unaweza ukaona aina ya mashindano ya huko, na nafikiri tutatumia uwanja wa JK. Mechi zote zitakwenda live. Ni sehemu ambayo sisi ambao tulipata nafasi ya kwenda kucheza ligi kuu tukarudi, au ambao bado hatujapata nafasi, ni sehemu ya kuonyesha vipaji vyetu. Mimi nawajua, naona kuna wachezaji hapo wengine walicheza Coast, tunawaona wapo. Kwa hivyo ni sehemu ya kwenda kuonyesha vipaji vyetu. Kubwa ni kuzingatia tu nidhamu na amani, tusilete yale mambo ya uswahilini sana. Hilo ndo la kwangu. Hongereni sana na watakia mchezo mwema. Katibu karibu. Anaingia. Mwenyekiti ataenda kupiga penati.
Michezo, michezo. Naomba niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, kwanza mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipotoka sio mbali, lakini changamoto zilisababisha tuone kama ni mbali kidogo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatimaye leo ninyi ndio mmekuwa vinara kuweza kuingia katika fainali ambayo tunahitimisha leo. Niwaombe wachezaji wetu ambao tunawategemea pia tarehe 11 twende na nyinyi mkoani, lakini pia tarehe 15 twende na nyinyi mkoani kwenye uzinduzi wa Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi mimi nawategemea kuwa washindi kupitia wilaya ya Kinondoni, kwa maana ya jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tucheze kwa furaha, kwa amani na upendo, tusiumizane. Ingawa leo mnahitimisha, kila mtu anatamani awe wa kwanza, lakini nidhamu ya uchezaji ningeomba ichukue nafasi yake. Tupendane kwa sababu sisi wote ni familia moja. Sawa eh? Lakini nidhamu ndio inayomsababisha mtu yoyote aweze kufanikiwa kwenye malengo yake. Basi baada ya hapo mimi nawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu awatangulie, lakini mjue kwamba jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni inawategemea sana. Kwa hiyo nawatakia kila laheri, asanteni.
Asanteni sana kwa kusikiliza katibu wetu. Huyu katibu wetu, sogea hapa kidogo. Huyu katibu wetu bingwa ndio Mratibu wa mashindano yote katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kinondoni na nafikiri mnafahamu ina majimbo mawili, jimbo la Kinondoni ile na jimbo la Kawe. Leo fainali inachezwa hapa kwa jimbo la Kinondoni. Kesho fainali inachezwa kule kwenye jimbo la Kawe. Sisi viongozi wa ratibu tutakuwa kesho kule kwenye uwanja ule wa shule ya msingi Mwananyamala tukiangalia fainali ya jimbo la Kawe kule. Kwa hiyo nawaombeni mjue mnabeba jukumu zito sana kama walivyosema viongozi wetu kwamba baada ya hapa Kinondoni iwe kidedea. Mmezisikia ahadi hizo? Alafu uwanja mzuri JK Park pale Kidongo Chekundu. Pale ndipo tunaenda kupiga mbungi yetu. Kwa hiyo msijione wanyonge, timu yetu itakaa vizuri na mambo yataboreshwa boreshwa. Si unajua tena mambo mazuri. Na kule sisi tumepangwa kwenye kundi B. Sawa eh? Ratiba tutawapeni baadaye baada ya nani, lakini baada ya hapa leo tutakuwa na zawadi. Sawa eh? Tutakuwa na zawadi hata kama sio vile tulivyofikiria, ila leo mtaondoka na mbuzi ili baada hata kama hujashinda utapata mbuzi ukapate kitu kidogo, sio? Lakini pia tutapata vitendea kazi vya kufanya kazi. Tunataka tuanze mradi ili mwakani tusitafute tafute wafadhili, sawa eh? Sisi wenyewe tuweze kujiongeza na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tutatoa zana za kazi baadaye kwa mshindi, lakini huyu mwingine atakayekuwa wa pili ataambulia tu kupata supu, si ndio? Ya, wakati huo tunamkaribisha mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa muda ili aweze kusema machache kabla ya yeye ndio mgeni wetu rasmi hapa. Atakuja kuwakagua na kusema machache, alafu tutaendelea ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa mantiki hiyo basi naomba nichukue nafasi kumrudishia katibu wetu wa wilaya, yeye kwa heshima atamkaribisha mwenyekiti wetu. Karibu tafadhali katibu.
Michezo kama mlivyoambiwa na mmoja mjumbe wa kamati ya michezo katika jimbo la Kinondoni, tumeweza kumpokea mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ya CCM wilaya ya Kinondoni, ndugu yetu Profile Beda Masawe almaarufu Mr.
Furaha.
UK. Hapo kupendeza mlipopendeza ni mwenyekiti wetu amewapendezesha. Lakini katika siku ya leo mwenyekiti hapa amekuja kama mgeni rasmi wa kuweza kutufungulia fainali yetu. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, niweze kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kuongea na ninyi wachezaji wetu. Asante. Karibu sana mwenyekiti. Hawa ni wachezaji wetu ambao wameingia fainali. Upande wa kushoto ni timu ya Ananasifu. No, timu ya Ananasifu upande wa kulia, na upande wa kushoto kwangu ni timu ya Mzimuni. Kati ya zile timu 10 katika jimbo la Kinondoni, hawa ndio wamefanikiwa na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, leo wameingia kwenye fainali. Karibu sana ili uweze kuwapa nasaha kabla hawajaingia katika kushindania kile ambacho kimeandaliwa na viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya Kinondoni. Asante.
Michezo,
Furaha.
basi nichukue nafasi hii nianze kutimiza wajibu wangu kama ambavyo imezungumzwa na kama ambavyo utaratibu unaelekeza. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze. Nianze kwa kuwapongeza viongozi jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia niwapongeze viongozi wa jumuiya ya wazazi wilaya na kata zake kwa kuyasimamia mashindano haya na kufikia level hii ambayo tumefikia siku ya leo. Lakini kikubwa niwapongeze nyie wachezaji ambao mnasababisha siku hapa. Kwanza tunapenda kabumbu kwa sababu pia tunalijua, lakini pia tunajua uwepo wenu mnawakilisha vitu vingi. Kwanza mnawakilisha umuhimu wa afya, lakini pia mnawakilisha umuhimu wa kuwa na umoja, lakini pia mnawakilisha umuhimu wa kupata fursa. Nyie mnavyocheza hivi leo, wapo watu wengi watajifunza, wapo watu wengi watawaona, lakini na nyie mtatengeneza mahusiano hata na watu wachache watakaokuwa uwanjani hapa siku ya leo. Kwa jinsi hii basi, ninachukua nafasi hii kuzidi kuwapongeza na kuwatia moyo. Najua mnajua mnachokifanya, lakini kufanya kwenu hapa siku ya leo kusiwe ni mwisho wa kufanya vizuri zaidi. Inawezekana wapo wanaofanya vizuri kati yenu, lakini endeleeni kufanya vizuri Na wengine pia tuige, tuendelee kufanya vizuri kama wanaofanya vizuri. Kampuni ya Mr. UK pia inawatakia ushindi na jumuiya pia imejiandaa kuwapa zawadi watakao kuwa washindi siku ya leo. Kikubwa basi tunawatakia wepesi na tunawatakia mchezo.
La mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini, wazazi, twende!
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Uchungu wa mwanae mzazi, mzazi.
Aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi. Aujuaye mzazi.
Wazazi mnameremeta, mmevalia kijani, kanga zenu mabegani, kofia zenu kichwani, saidieni mwenyekiti wa chama, mpeni safu ya ushindi, tujenge CCM mpya.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Oh, uchungu wa mwana,
Aujuaye mzazi.
uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Wazazi mnameremeta, mmevalia kijani, kanga zenu mabegani, kofia zenu kichwani, saidieni mwenyekiti wa chama, mpeni safu ya ushindi, tujenge CCM mpya.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Oh, wazazi, Cha Mapinduzi, uchungu wa mwana,
Aujuaye mzazi.
uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Kiatu cha mkubwa havai mtoto.
Sana shule zetu za wazazi umeziboresha sana.